Jumla ya mada mbili zinatarajiwa kujadiliwa katika kongamano lililoandaliwa na Bodi ya Usajili Wasanifu Wahandisi na Wakadiriaji Majengo inayotarajiwa kufanyika ifikapo Septemba 18 mwaka huu. Akitoa taarifa hiyo mbele ya vyombo vya habari, mrajisi wa bodi hiyo Mhandisi Hawa Hamisi Mzee amesema kongamano hilo litakalowahusisha wadau mbalimbali wa ujenzi, ambapo kwa pamoja watajadili hali halisi ya rasilimali ya mchanga pamoja na mbinu mbadala ya kutumia kiwango kidogo cha mchanga katika ujenzi.
Msingi wataalamu watapata fursa ya kukutana, wataalamu wa ujenzi ambao tutawajumuisha siku hiyo watapata fursa ya kukutana, kujadiliana mambo mbalimbali yanayohusu fani ya ujenzi, ikiwemo changamoto mbalimbali na jinsi ya kutatua changamoto hizo. Na kwenye kongamano hilo kutakuwa kuna mada kuu mbili. Mada ya kwanza itakuwa ni hali halisi ya rasilimali yetu ya mchanga hapa Zanzibar, yaani zile takwimu halisi za hali halisi ya mchanga sasa hivi, pamoja na mbinu mbadala za kutumia kiwango kidogo cha mchanga kwenye ujenzi wetu ili kuiwezesha ile rasilimali yetu iweze kutumika vizuri na kwa muda mrefu.
Akijibu swali la mwandishi wa habari aliyetaka kufahamu hatua anazozichukua katika kudhibiti ujengaji holela wa majengo ambayo hawakuzingatia sheria za ujenzi na kusababisha majengo hayo kukosa ubora unaotakiwa, katibu wa Bodi ya Usajili Wasanifu Wahandisi na Wakadiriaji Majengo Mhandisi Maulid Mohamed akafafanua.
Hii kama vile sheria nyingine ina kifungu cha makosa na adhabu. Kwa kusoma kifungu cha 37 ndio kinaeleza makosa na adhabu, na moja makosa ambayo yameelezwa humu ni mtu kujenga jengo kuanzia ghorofa moja kwenda juu au kujenga jengo la umma bila ya kuwa na usimamizi wa huyo msanifu, mhandisi na mkadiria majengo. Kwa hivyo adhabu inasema mtu ambaye atafanya hivyo atakuwa amekosa, ametenda kosa, na adhabu yake imewekwa ni isipungue shilingi milioni 5 au kifungo kisichozidi miaka 2. Ndio adhabu imeweka. Na bodi inahusika vipi? Hapa kwa bodi tuna kikundi cha kusikiza kesi ambapo kuna mwendesha mashtaka kutoka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka anakuja kila Jumatano hapa kusikiza kesi, ambapo anahusika na wakaguzi ambao wanafanya ukaguzi kwa kila siku za Jumamosi, siku nyingine wanapita mitaani mote kukagua, na wanapokamata mtu anakuja hapa bodi na kesi zimeshaendeshwa muda mrefu zinaendeshwa na watu watapigwa faini. Kwa hivyo sasa hivi mtu ambaye atakuta amefanya kosa hilo anaitwa kwa kikao cha bodi hapa, na sheria imeruhusu kama atakubali hilo kosa usemewa, basi analipa faini hapa bodi. Ikiwa atakataa, basi sheria imeruhusu anapelekwa mahakamani, kwa vile ni kosa la jinai, kwa hivyo anapelekwa mahakamani.